Manchester United wamekwenda hatua ya ligi ya mabingwa msimu ujao kwa mlango wa nyuma.
Yeah. Mlango wa nyuma, mlango wa uwani tunaweza tukaita, ama unaweza ukasema wamepita kwenye kona kama ilivyo kona ya Mwanaspoti.
Naam. Wengine walitarajia hivyo kwa sababu kocha mwenyewe Jose Mourinho alishasema hana mpango na ligi kuu, kule biashara yashamaliza, anahamishia biashara huko.
Yashamaliza. Na unaweza ukaona imemlipa kwa sababu mechi za mwisho alizichukulia poa, japokuwa sio kwa mapenzi yake kwa sababu tunaona baada ya kufungwa mechi na Spurs matumaini yao na Arsenal kwanza, matumaini yao yalianguka, lakini tunaona wanarudi kwenye ligi ya mabingwa.
Naam. Mambo si mabaya. Hii ni kona ya Mwanaspoti. Mimi ni Fredrick Nwaka.
Nami ni Gift Macha.
Karibu sana. Usiku kwa mkia jana tumeshuhudia utoaji tuzo kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye ligi kuu msimu ambao ulifikia tamati Mei 20 kwa Yanga kutoa ubingwa.
Yeah. Yeah. Ubingwa.
Sasa wachezaji kadha wa kadha ambao wamefanya vizuri wametunukiwa goli bora la msimu Shiza Kichuya, Simon Msuva.
Kichuya dhidi ya Yanga
Naam, ilikuwa ni Februari 25.
msimu 25 ya
Simon Msuva na Abdurrahman Musa tuzo ya ufungaji bora.
wakigawana
Haruna Niyonzima tuzo ya mchezaji bora kutoka nje, lakini Aishi Manula golikipa bora, na tuzo za wachezaji chipukizi zilikuwa chipukizi.
ya nje ya Tanzania. Mbaraka Yusufu mchezaji bora chipkizi, mchezaji bora kwa kombe la vijana Shabani Idi Chilunda wa msimu
Naam. Lakini pia kuna tuzo mpya Macha ambayo imekuja ya tuzo ya heshima.
ya heshima ya kwa msimu kwa imekwenda kwa Kitwana Manara Popat, ni mchezaji mwenye Yanga na timu ya taifa.
Imeanza kutolewa nafikiri msimu. Naam, mchezaji wa zamani wa na timu ya taifa.
Ni mchezaji mwenye historia ya kipekee ambaye alikuwa anacheza nafasi mbili tofauti. Timu ya taifa anacheza kama goalkeeper, akirudi Yanga anacheza kama striker.
Da.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni ya
Mambo yalikuwaje? Hebu tumsikilize basi mmoja kati ya wachezaji ambao wamepata tuzo, Shaban Idi ambaye ni tuzo ya mchezaji bora kwenye michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 20.
20
Pia tukio hili kama ni muhimu kwangu na lenye furaha kwa sababu ni muda mrefu nimecheza timu ndogo, nimecheza timu kubwa na zote nimepata nafasi, nimeweza kuisaidia timu. Pia sasa hivi ni wakati, naona ni wakati wangu wa kuweza kuipa manufaa mwenyewe, kwa ndo kama hivi nimepata tuzo, na hii tuzo pia ni familia yangu mimi mwenyewe na pia kwa timu.
Macha, lakini pia tumeshuhudia wachezaji 11 bora wakiunda kikosi ambacho kimeng'ara kwa wachezaji waliofanya vizuri msimu huu.
msimu. Na unaweza ukaona mchezaji ambaye amekuwa gumzo zaidi ni Kenny Ali ambaye amechaguliwa kutoka Mbeya City kuingia kwenye kikosi bora cha, ni mchezaji pekee kutoka Mbeya City ameingia kama kiungo kwenye kikosi bora cha msimu, na alizungumza na sisi namna alivyojisikia kutajwa kwenye kikosi hicho, lakini pia wakati joto joto la kutaja alijapoa, tumeona amejiunga na Singida United ya huko Singida, anahamisha makazi na
Naam. Bado halijapoa. Anahamisha makazi sasa.
Nimepokea kwa furaha sababu ndo mara ya kwanza mchezaji anatoka Mbeya kuja kwenye kikosi bora cha ligi. Kwa hiyo nimejisikia furaha.
Huyo ni Kenny Ali na bila shaka sasa hivi anahamishia makazi yake kutoka pale mkoani Mbeya na kuelekea katikati ya nchi mkoani Singida.
Singida.
Na pengine Macha, tukiachana na taarifa hizo pia wiki hii mambo yalikuwa si mambo kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere mpaka mtaa wa Jangwani ambapo Yanga alikuwa akiwasili kutoka mkoani Mwanza ambapo walishinda taji la ligi kuu katika mchezo wa mwisho.
Yeah. Shamra shamra la ligi kuu kwa mara ya tatu mfululizo, ni historia, taji wameondoka nalo moja kwa moja. TFF na wadhamini Vodacom wanapaswa kununua taji nyingine, lakini unaweza ukaona ni habari ambayo sio nzuri sana kwa upande wa Simba kwa sababu huu ulikuwa ni msimu bora zaidi kwa Simba Fred, tuliona, na ni timu ambayo ilistahili kuchukua ubingwa kwa sababu kulikuwa kuna anguko la Azam kwa msimu huu, lakini pia unaweza ukaona Yanga wenyewe walikuwa na uchovu wa mashindano wa kupumzika.
Kabisa.
Kwa hiyo Simba watajutia sana na kejeli za beki wao wa zamani Hassan Kessy ambaye hakuondoka vizuri, tumeona alitua pale na kwenda Msimbazi hapatoshi, akajaribu kuonyesha kwamba nimekuja upande wa pili, labda maisha yanaweza kuwa tofauti na
Naam. Msimbazi palikuwa patoshi. Wakati shamla shamla hizi za kuelekea kwenye mbio za ubingwa zikielekea ukingoni, kuna mwanadada ambaye alizua gumzo kwenye mechi za Yanga zile za walikuwa wanaita vile viporo, ambapo yeye alikuwa anakula na ndimu, anasema vile viporo havichachi.
viporo
Sasa tulizungumza naye na pengine uweze kumsikiza nini hasa ambacho alikisema.
vichache.
Hatimaye nikaanza kula kiporo cha kwanza cha Prison nikakimaliza. Mara pili nikaja nikala kiporo cha Kagera ambao ni ndizi Bukoba na utumbo. Mara ya tatu nikaja nikala ubwabwa na maharage na kuku ambao ni kiporo cha Mbeya.
Hatimaye nikaweza kuvimaliza viporo vyote vinne na nikaweza nikatangaza ubingwa.
Lakini wakati Yanga ikiwa katika shamla shamla, pia macha tumeshuhudia Yusuf Manji katikati akiibuka na kubwaga manyanga ya kuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Hili na lenyewe pia limechukua taswira ya kipekee katika maisha ya Yanga katika kipindi cha juma moja hii.
Juma moja. Yaani kweli, kwa sababu ukiangalia umuhimu wa Yusuf Manji kama mwenyekiti, timu imekuwa na mabadiliko makubwa sana chini yake. Miaka yake mitano ya uongozi, Yanga imeshinda mataji 4 ya ligi kuu, sio mafanikio madogo kwa kiongozi yoyote. Pengine nje ya uwanja, kwa namna ya kwamba mafanikio ya nje ya uwanja, Yanga imekuwa haina mafanikio mazuri. Tumeliona jengo lao, unaweza kuliona kama linavyoonekana, limekuwa ni chakavu. Unaweza ukaona kama inavyoonekana uwanja huo, unaweza ukaona uwanja ule wa Kaunda ulikuwa unatumika
Kaunda ambao jiji la Dar es Salaam linapopata mvua basi uwanja unakuwa unageuka.
mvua. Kama unavyoona kwenye picha Fred, kama unavyoona kwenye picha ni aibu, unaweza ukafikiri kama ni bwawa la samaki. Kwa hiyo nje ya uwanja Manji ameacha nini?
Ameacha Yanga uchi.
Ameacha ni kweli, lakini ndani ya uwanja kuna kila sababu ya kujivunia kwa uwepo wao.
Ukijaribu kuangalia pia swala lingine macha ambalo limevuta hisia la watu wengi hapa nchini Tanzania ni Serengeti Boys. Timu yetu imerudi, lakini mambo yalikuwa si mambo nchini Gabon.
Serengeti Boys kurejea nchini Gabon, na tumeona timu ilienguliwa kikanuni baada ya kupoteza dhidi ya Niger kwenye mchezo ambao tulikuwa tunahitaji pointi 1, na bahati mbaya tukafungwa, tukalingana kila kitu na Niger. Na kanuni ikasema walipokutana wao nani alishinda, ikaonekana ni wao walishinda. Lakini kuna mambo mengi ambayo yamekuwa ni maswali kwa hii timu, nini hatima yao baada ya hapa, wakitoka hapa wanaenda wapi?
Naam, bila shaka
Lakini pia kulikuwa na sakata la Abdul Seleman mshambuliaji yule kufanyiwa vipimo kule nchini Gabon kama anatumia dawa za kusisimua misuli. Ni vizuri tukawasikiliza wao wanasemaje juu ya hatma pamoja na Abdul, alafu tunaweza pengine baadaye
kupata nini hasa ambacho kilijiri.
Mashindano kiukweli, mashindano yalikuwa magumu, mashindano yalikuwa magumu kwa sababu kila mtu alijiandaa kwa upande wake, na sisi tulijiandaa kwenda kupambana ili tuje na ushindi, lakini Mungu hakuwa upande wetu, hatujapata ushindi.
Na hatua ya mashindano unafikiri yamekujenga kwa kiasi gani?
Yamenijenga kwa kiasi kikubwa na nimejifunza mengi kutokana na mashindano.
Lakini kuna swala watu walikuwa wamepata mshtuko kusikia ulienda kufanyiwa vipimo, lile alikukuharibia katika mchezo wa mwisho.
Hamna, alikuniharibia kwa sababu
Walikueleza nini wakati unaenda kufanya hivyo vipimo?
hamna nilichoelezwa isipokuwa nilipokwenda tu katika chumba cha vipimo, nilienda tu nikatoa mkojo wakapima, basi hakuna kingine.
Watu wanapata wasiwasi baada ya mashindano ya nini kinafuata. Kuna kitu gani ambacho mmeandaa programu ya hawa vijana kuwaendeleza, aidha wanarudi kwenye clubs au ndo wanarudi tena kwenye makundi ya mitaani?
Tutapumzika kwa muda wa miezi miwili na kuanzia mwezi wa 9 tutaanza rasmi mazoezi tena kwa ajili ya kujiwinda na qualify za mwaka 2019 kwa vijana wa chini ya miaka 20. Kwa tayari timu inabadilika kwa under 20 na tunaanza maandalizi haraka inavyowezekana.
Huyo ni Shime, lakini nafikiri kitu kimoja ambacho wameandika rekodi katika mashindano haya ni kuwa kocha mzalendo na kocha wa kwanza Mtanzania kuiwezesha timu ya vijana kufuzu katika fainali hizi.
kufuzu katika finali.
Na sasa tuangalie maisha kimataifa zaidi. Naona hapo awali tuligusia kidogo Manchester United kupitia kombe la Kagame kucheza Champions League.
Watu wamekuwa wakiwatania kama ameshinda kombe la Kagame, yani kwa maana ya kwamba ni kombe ambalo halina uzito mkubwa sana.
Na mtupate habari za nyingine za michezo za kimataifa na mwenzetu Ndeni Lisne.
Punde baada ya Manchester United kushinda taji la Europa na kujihakikishia ushiriki wa ligi ya mabingwa Ulaya UEFA kwa msimu ujao, kocha mkuu wa timu hiyo Jose Mourinho ametaja orodha ya wachezaji anaotaka wasajiliwe katika majira ya joto. Taarifa kutoka Manchester zinaotaja wachezaji hao kuwa ni mshambuliaji wa Atletico Madrid Antoine Griezmann, striker wa Everton Romelu Lukaku, beki wa Burnley Michael Keane na striker wa Torino ya Italia Andrea Belotti ambaye amefunga mabao 25 katika Serie A. Tukisalia klabuni hapo, nahodha wa United Wayne Rooney amefuta uvumi kwamba anaweza kurejea katika klabu yake ya zamani ya Everton, lakini amesisitiza kwamba huenda akachana na mashetani hao wekundu baada ya miaka 13 klabuni hapo. Rooney ambaye ni mfungaji bora wa nyakati zote wa United amekuwa na maisha magumu chini ya kocha Jose Mourinho, ambapo baadhi ya vyombo vya habari nchini England vimemhusisha na uhamisho wa kwenda China. Klabu ya Manchester City ya England imethibitisha kuachana rasmi na nyota wake wanne Jesus Navas, Gael Clichy, Bakar Sagna na Will Caballero ambao mikataba yao imemalizika. Kwa upande mwingine, kocha Pep Guardiola amewaambia uongozi wa klabu hiyo kufanya mazungumzo na kiungo mwa Ivory Coast Yaya Toure ili aweze kusalia klabuni hapo. Toure na Guardiola hawakuwa na mwanzo mzuri klabuni hapo, lakini mambo yanaonekana kutengamaa sasa. Klabu za Monaco na West Ham zinataja kupigana vikumbo katika kuwania saini ya mshambuliaji wa Chelsea Michy Batshuayi. Striker huyo Mbelgiji licha ya kuifungia Chelsea bao lililoipa ubingwa dhidi ya West Bromwich Albion, anataja kufunguliwa mlango wa kutokea klabuni hapo kutokana na kuwa na kiwango duni. Mshambuliaji wa Sunderland Jermain Defoe yupo katika hatua za mwisho za kujiunga na klabu ya AFC Bournemouth ya England ambayo ipo tayari kumlipa mshahara wa pauni 65,000 kwa wiki. Defoe anaondoka Sunderland kama mchezaji huru baada ya timu hiyo kushuka daraja, jambo ambalo ni kinyume na makubaliano ya mkataba wake.
Bila shaka Macha, wakati tukielekea ukingoni, kuna kibwagizo cha leo.
Yeah.
Asante sana mtazamaji wa Kona ya Mwanaspoti. Mimi ni Fredrick Nwaka.
Na mimi ni Gift Macha, tukutane Ijumaa muda na wakati kama huu tena kwenye kona nyingine ya Mwanaspoti. Usisahau kutembelea www.mwanaspoti.co.tz.
.tz. Bila shaka.
Wakati mwema.